Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu Didi wa Keo TV. GODBLESS EJ Lema ametupa ujumbe gizani, na nukuu maneno ya GODBLESS EJ Lema. GODBLESS EJ Lema anasema, Bwana kasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wawazayo kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno lolote walilokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tukachanganye lugha yao, ili wasikilizane maneno yao kwa wao. Ni Mwanzo 11:6 hadi 7. Falsafa iliyotokana na mstari huu ni dhahiri kuwa imani yenye mshikamano pamoja na malengo thabiti, hata ikiwa inapatikana miongoni mwa wapumbavu, ina uwezo wa kuvunja vizuizi vya busara na akili isiyo na nguvu ya kushirikiana na kuamini. Katika nchi yetu, mifumo ya utawala inaonyesha udhaifu mara nyingi husababishwa na wajinga, watu wabaya wenye imani na mshikamano katika masuala ya kisiasa, huku watu wema na welevu wakibaki nyuma kwa sababu ya kushindwa kushirikiana na kuinuana na kuinua imani katika mapambano. Fikiri kuhusu mnara wa Babeli. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe aliogopa mshikamano wa watu wa Babeli na ikabidi awatengenezee confusion ili malengo yao yasifanikiwe. Ubaya hauna nguvu kuliko wema, ila watu wema wametoa kibali kwa ubaya kutawala kwa sababu ya kukosa maarifa. Imani ni ushirika muhimu katika kujali wema. Hayo ni maneno ya GODBLESS EJ Lema ambayo ameandika katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS EJ Lema? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.